Halmashauri ya Jiji la Mbeya imeendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba utaratibu wa uwekaji wa anwani za makazi unaendelea kwa viwango vinavyohitajika. Hapa ambapo tumewaleta ni karakana sasa ya utengenezaji wa vibao kwa ajili ya kubandika kwenye mitaa yetu, kwenye barabara zetu pamoja na kwenye makazi ya wananchi. Kwa jumla katika halmashauri ya jiji asilimia 96 ya uwekaji wa taarifa za anwani za makazi kwenye mfumo umeshakamilika. Kwa hiyo tunakamilisha zoezi hili, na kwa taarifa tulizonazo kesho tunakamilisha zoezi la uwekaji taarifa zote za kwenye mfumo. Tunabaki sasa kwenye zoezi la kuhakikisha kwamba sasa vibao vinatengenezwa kwa wingi na kubandikwa kwenye barabara zetu pamoja na kwenye mitaa na kwenye makazi ya watu. Nitumie fursa hii kuendelea kuwaomba wananchi wa wilaya ya Mbeya waendelee kutoa ushirikiano, lakini pia waendelee kujitolea kwa wale ambao wanadhani ni muhimu kwa wao kuisaidia serikali, kwa sababu serikali haiwezi kuwa na fedha za kubandika kwenye kila nyumba ya mtu, lakini wale ambao wanaona kuwa na kibao maalum kilichotengenezwa vizuri kinachopendeza kibandiko kwenye nyumba yake, basi wawe tayari pia kuchangia gharama pale ambapo itawezekana, lakini pale ambapo haiwezekani basi tutaendelea kuhakikisha kwamba zoezi hili linakamilika kadiri itakavyowezekana. Kwa hiyo niwaombe wananchi watoe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu zoezi hili linakwenda kusaidia kwenye zoezi la sensa ambalo litafanyika tarehe 23 Agosti. Lakini pia natumia fursa hii kuwaomba pia wananchi wajitokeze kwa wingi sana tarehe 23 Agosti kwa ajili ya kuhesabiwa. Sensa ndio mpango mzima kwa ajili ya kupanga mikakati ya maendeleo ya nchi yetu.
Hadi sasa tunashukuru zoezi hili linaendelea vizuri. Tumeshaingiza kwenye mfumo anwani 88,000 kati ya anwani 91,000, kwa asilimia 96 hadi siku ya leo. Tunashukuru wananchi wameendelea kutupa ushirikiano, vijana wetu wanavyoenda kuchukua anwani wamekuwa wakitoa ushirikiano mzuri, lakini hata hivyo tunawaomba wananchi watusaidie sana katika zoezi hili. Awamu ya pili sasa tunaenda kuendelea kuhamasisha namna ambavyo wananchi wanaweza wakatusaidia kwa ajili ya kwenye barabara, lakini pia kuweka vibao kwenye nyumba zao. Jambo hili tunahitaji sana msaada kutoka kwao ili waweze kutengeneza hivyo vibao kwa ajili ya mustakabali wa anwani zetu za makazi. Lakini hata hivyo nashukuru sana uongozi wa mkoa, mkuu wa mkoa Mheshimiwa Juma Zuberi Homera, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Dr. Chuachua wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana katika utekelezaji wa zoezi hili, na kwa kweli wanatusaidia, wanatupa hamasa na wanatutia moyo kwa kuwa zoezi hili ni gumu, lakini hadi sasa tumefikia asilimia 96 na tunaamini kwamba hadi siku itakapofikia deadline ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais kwa tumemaliza kwa asilimia 100.
George Salo, afisa mipango miji jiji la Mbeya. Zoezi tulioanza nalo hapa ni kuweza kutambua barabara kwanza, kuweka kwenye mfumo. Baada ya kuweka kwenye mfumo ndo tunaandaa majina, vibao na mbao, baadaye tunazichonga kwa barabara inapoanzia na mbao inapoanzia. So far mpaka sasa tuna barabara karibia 4,000 ambazo zinahitaji nguzo. Tunatarajia kuwa na vibao karibia 8,000 ambavyo vitakuwa vinaonyesha majina ya barabara na uelekeo wa barabara. Mpaka sasa hizi kwenye taarifa tumefika asilimia 96. Kwenye barabara bado zoezi linaendelea, tumeweka nguzo zaidi ya 50, nguzo zaidi ya 30 tayari zimeshaweka hizo mbao. Kazi bado inaendelea, nguzo bado zinaendelea kuja hapa, na hii ndio workshop ambayo tunaitumia kuandaa hizo nguzo na hizo mbao. Changamoto moja ambayo tulipata mwanzoni kabisa, tuliweka baadhi ya nguzo zikaibiwa, nafikiri kutokana labda wananchi hawakujua umuhimu wa hizo nguzo. Tuliweka baadhi ya nguzo siku ya kwanza tukakuta zimetolewa. Nafikiri issue ilikuwa ni elimu kwa hawa wananchi kwamba umuhimu wa hizo nguzo ni nini. Lakini naona sisi siku zinazozidi kwenda nguzo ambazo tumeziweka ziko salama na nahisi wameshapata uelewa kwamba hizo nguzo ni za nini na faida yake ni nini. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaona bado zipo. Wito wangu kwa wananchi kwamba waendelee kuzilinda hizo nguzo, sababu ni zina faida kwao, ni zitasaidia kwenye mawasiliano, kujua barabara iko wapi, kujua nyumba pia iko kwenye barabara gani.